Naam, tukiachana na masala ya siasa, sasa tuelekee kwenye masala ya uchimbaji wa madini. Uchimbaji wa madini aina dhahabu katika eneo la Lolgorian Transmara, jimbo la Narok, umeonekana kuwa kitega uchumi kwa wengi. Ni uchimbaji ambao kwa muda sasa umewavutia sio tu wawekezaji wa makampuni makubwa bali hata Wakenya kutoka sehemu mbalimbali za humu nchini ambao wamesusia kazi zao kama vile kilimo na badala yake kujitosa katika biashara hiyo ya uchimbaji wa madini inayofanywa na wachimbaji wadogo wadogo. Mwanahabari Kamchemenza alikutana baadhi ya wachimbaji hao wa madini ambao wanadai kuwa licha ya changamoto wanazopitia kuweza kuipata dhahabu, ni kazi ambayo hawatoiacha kwani faida zake zipo juu mno.
Kambi ya Nyatekile na ile ya Moyowi ni kati ya kambi 8 ambazo wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu wanaiendeleza shughuli hii kuitafuta dhahabu.
Nikiamka asubuhi ninakuja naenda pale msituni, ndio naenda kutafuta hiyo mawe. Nikishatoa huko ninaleta, ninaanika, alafu tunagonga. Kuna nyundo tunaita kuparata.
Na kisha vipande hivyo vya mawe husagwa na wale waliobobea kuosha mchanga huu hulipa shilingi 250 kila gunia, na moja kwa moja huelekea kwenye visima hivi kuianza kazi hiyo. Kemikali hii ya zebaki au mercury ndio inayowasaidia kuvinasa vipande vya dhahabu ndani ya mchanganyiko huu. Lakini hebu tazama jinsi yanavyouosha kwa ustadi mchanga huu ili kuinasa dhahabu na hata kuyamwaga maji bila kuipoteza kemikali hii.
Tuliingia saa 3 na saa hii labda nitakuwa na pointi kama 7.
Pato la siku hapa inategemea, kwani unaweza kupata dhahabu chini ya gramu 1 ambayo wanaita pointi, na kila pointi huuzwa kwa shilingi 250, tofauti na gramu 1 iuzwayo kwa shilingi 2500.
Kwa siku napata hata 1200, hata 800.
Hata hivyo sio kazi rahisi wanadai.
Iko na shida mingi sababu vumbi pia inatuingia, tukienda kuparata inatuingia, hata hivi tukiosha bado inaingia. Niko na kazi ngumu sana na inaumiza pia.
Sababu chini huko inajua inakosa hewa, inakosa maji, inakuwa mingi, na sisi hakuna vitu kama hizo, vifaa kama hizo.
Lakini cha kushangaza ni kwamba hapa kuna hata wale walioacha kazi zao za hapo awali kuendeleza uchimbaji wa madini ya dhahabu.
Nimeona kama mine ni mzuri kushinda kulima.
Ukulima ni mzuri, lakini kuna wakati tena inachenga mtu. Mahindi kama mvua haijenyesha haitakuwa vizuri, ama ugonjwa saa hii, kama saa hii ugonjwa ndio imeingilia mahindi.
Ile shida tuko naye ni baya sana, finya sisi, anawekea sisi bei ya chini. Sasa tunataka kama serikali asaidie sisi kwa sababu ya bias. Bei iko chini sana.
Waziri wa madini Najib Balala aliyezuru eneo hili sasa ameahidi kuwapiga jeki wachimbaji wa madini wadogo wadogo ili kuipanua biashara hii pamoja na matumizi bora kwa manufaa ya uchumi. Kamchemenza, KTN, kutoka kaunti ya Narok.